Kwa niaba ya wadau wote wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, Bodi ya Wakurugenzi, management na watumishi wote wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwako mgeni rasmi kwa kukubali kutuendeshea shughuli yetu hii ya leo ya kuadhimisha kilele cha siku ya mlipa kodi nchini. Najua Mheshimiwa Waziri una majukumu mengi ya kitaifa, lakini hukusita kuungana nasi hapa katika kusherehekea siku hii muhimu ya mlipa kodi. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia kutoa shukrani nyingi za dhati kwa wageni wetu waalikwa ambao wamekubali mwaliko wetu na kuweza kufika katika hafla hii inayohitimisha maadhimisho ya siku ya mlipa kodi kwa mwaka huu wa 2022. Naomba mtambue kuwa ninyi nyote ni wadau muhimu katika kuchangia na kusimamia mapato ya kodi nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya mlipa kodi ni siku iliyotengwa rasmi kwa ajili ya kutambua mchango unaotolewa na walipa kodi katika ngazi zote. Kwa hiyo ni siku inayowahusu wananchi wote, kwa kuwa sote tunashiriki kulipa kodi kwa namna moja au nyingine, na matunda ya kodi yanawagusa wananchi wote katika jamii yetu. Dhamira yetu ya kuwa na siku ya mlipa kodi bado ni ile ile iliyojengeka katika imani kwamba usimamizi mzuri wa kodi ndani ya nchi yetu utakuwa na tija na ufanisi ikiwa tutaendelea kumshirikisha kikamilifu mlipa kodi mwenyewe katika hatua mbalimbali za utawala na usimamizi wa kodi. Hii inafanya kulipa kodi kuwa jambo rahisi na hivyo kurahisisha maisha ya wateja wetu. Ushirikishwaji huu ni pamoja na kuyachukua mawazo na mapendekezo ya walipa kodi kuhusu sera na sheria za kodi, ikiwemo kujadiliana nao kuhusu mbinu na mikakati mbalimbali ya kuboresha huduma zetu. Aidha, kuwashirikisha na kujadiliana na walipa kodi kunasaidia kung'amua mbinu za wakwepaji na namna ya kupambana na magendo kwenye mipaka yetu. Na kwa maana hiyo, sisi hatujioni kama ndio tumehodhi mawazo ya jinsi ya kuboresha mifumo yetu na taratibu za ulipaji kodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, utaratibu huu wa kutenga siku maalum kwa ajili ya walipa kodi una malengo makuu matatu yafuatayo. Moja, kuwatambua watu na taasisi zilizofanya vizuri zaidi katika kutekeleza wajibu wao wa kikodi katika mwaka wa fedha uliotangulia. Pili, kutambua mchango wa kodi na walipa kodi kwa maendeleo ya taifa letu. Na tatu, kuhimiza uwajibikaji wa hiari Yani voluntary compliance, katika kutekeleza majukumu yetu ya kisheria na ya kijamii kuhusu kodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapoenzi walipa kodi, tunafanya hivyo kwa sababu tunatambua kuwa hadhi yao hiyo imeleta mchango mkubwa katika kulinda uhuru wa taifa letu, kwa sababu vinginevyo kama tusipokusanya kodi kwa ukamilifu tutakuwa ombaomba. Lakini kwa bahati njema, Watanzania wazalendo wameendelea kuitikia wito wa serikali wa kulipa kodi, na ndiyo maana tunaweza kutekeleza miradi mingi na mikubwa kwa sehemu kubwa kwa kutumia pesa zetu wenyewe ambazo zinatokana na walipa kodi. Kutambua mchango wa wale wanaofanya vizuri ni moja ya motisha muhimu ya kuendeleza ufanisi kwa kuzingatia kanuni za utawala bora. Tunaamini kuwa utaratibu huu unawapa motisha wale ambao watatunukiwa zawadi hivi leo, lakini pia zawadi hizi zinatoa changamoto ya kufanya vizuri kwa wale wote ambao watakuwa wamehamasishwa nazo ili nao wachaguliwe washindi mwakani. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivyo basi nafurahi kukueleza kuwa mkakati wetu huo umeendelea kutupa matokeo mazuri licha ya changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili kama taifa kutokana na mambo mengine ambayo yako nje ya uwezo wetu, kama alivyoelezea kwa ufasaha sana Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania aliyezungumza kabla yangu. Kama alivyobainisha kuwa tumefanya vizuri sana katika makusanyo. Sasa kama tumefanya vizuri sana katika kukusanya mapato ya serikali, tungekuwa wachoyo sana wa fadhila iwapo hatungekuwa na siku kama hii ya leo ya kuwatambua wadau wetu ambao wametufikisha hapa tulipo leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu kwa mara nyingine kwa niaba ya bodi na watumishi wote wa mamlaka kuishukuru serikali kwa sera na miongozo unayotupa na Mheshimiwa Rais wetu akiwa ni namba moja katika azma hii. Aidha, naomba niruhusu kuwashukuru wahisani ambao wao pamoja na serikali mnatuunga mkono kwa namna mbalimbali ikiwemo upatikanaji wa rasilimali watu na kuwaendeleza na vitendea kazi ikiwemo miundombinu na mifumo ili kutuwezesha kupata mafanikio makubwa zaidi. Na ndiyo maana katika sherehe hii ya leo tumewaalika waheshimiwa mabalozi ambao wanaziwakilisha nchi zao hapa nchini ili nao wajione ni sehemu ya mafanikio haya. Kwa maana hiyo tunawashukuru sana waheshimiwa mabalozi. We thank you so much, the diplomats who have attended this function. It inspires us to do much better because of your inspiration. We thank you so much. Mwisho, japo si kwa umuhimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, Kwa ruhusa yako, naomba kuwapongeza walipa kodi wa nchi hii.